Naibu Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Dr. Angelina Mabula ameipa siku 24 kampuni ya Mohammed Enterprises Tanzania Limited kujitathmini na kuyarejesha mikononi mwa serikali mashamba ya mkonge inayoyamiliki ya Mazinde Group yenye ukubwa wa hekta 9418 ambayo miongoni mwake hayajaendelezwa. Naibu Waziri Mabula ametoa maagizo hayo baada ya kutembelea wilaya ya Korogwe mkoani Tanga na kuzuru baadhi ya mashamba ya mkonge yanayomilikiwa na kampuni hiyo. Zaidi yanayo Mariam Shedafa.
Naibu Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Angelina Mabula ametembelea baadhi ya mashamba ya mkonge ya kampuni ya Mohammed Enterprises Tanzania Limited na kushuhudia idadi kubwa ya mashamba hayo yakiwa hajaendelezwa, jambo ambalo ni kudhorotesha uchumi wa nchi.
Uhalisia ni kwamba hamwezi kuendeleza eneo lote hili kama mlivyoliomba, na ndio maana lina mapori mengi kuliko maeneo mlioendeleza. Hilo la kwanza. Lakini la pili, uendelezaji huu hata huu mlaouonyesha hapa, mmeanza baada ya kupata ilani ya kutaka kunyang'anywa, baada ya kuona kwamba mnakiuka taratibu. Tunachohitaji ni kujua uendelezaji wa kiasi gani. Tunahitaji uwekezaji wa kweli. Na Mohammed Enterprise tunajua ana hela, lakini hawekezi hapa. Kwa nini? Hapa amekamata ardhi tu, na hapa angeweza kuwa na ajira ya watu wengi zaidi.
Meneja wa mashamba hayo Imamu Sheketo akamwahidi waziri kwamba wataanza kuyaendeleza.
Kuendeleza shamba uwe na vifaa, na vifaa lake inafu na katapila tatu hapa na greda, watu nao. Ni kitu tu ambacho ukija next year itakuwa pote hapa tumeshapanda, kwa sababu tunazo katapila za kufanyia hiyo kazi. Tena tuna more than, maana katapila moja inatakiwa kufanya hekta karibuni 7 kwa siku. Nafikiri wataalamu wanajua.
Na hapa naibu waziri akawaagiza wataalamu wa ardhi kufika kwenye mashamba hayo na kupata idadi ya ambayo hayajaendelezwa pasipo kuwepo na udanganyifu wowote.
Kibaya zaidi ni kwamba mashamba haya haya yametumika kumortgage kuweza kuchukua pesa benki, lakini hiyo pesa haijaja kuendeleza mashamba, imekwenda kuendeleza maeneo mengine ambayo sisi hatuyajui. Sasa tunataka tujue shamba moja baada ya nyingine, kwa sababu ukienda Mazinde sio eneo lote liloendelezwa, ni kasehemu. Ukienda Mabogo vile vile, ukienda kwa Lukonge vile vile. Sasa tunataka tujue kabisa kwamba kila hati moja imeendelezwa kwa kiasi gani, ili hatua za kunyang'anya ziendelee, kwa sababu kama mapori tumeyaona na hayapo, huna namna ya kujitetea kwamba hili umeshaendeleza.
Mbunge wa jimbo la Korogwe Vijijini Profesa Maji Marefu amesema hatua hiyo ya serikali itasaidia sana kutatua kilio cha wananchi ambacho wamekuwa wakilalamikia kwa muda mrefu.
Kilio cha wananchi, yale maeneo ambayo hayaendelezwi, yale maeneo ambayo hayaendelezwi wapewe wananchi wayatumie, aidha kwa kupanda mkonge au kwa kupanda mazao mengine yote ya biashara, kuliko misitu kama mlivyoona leo hii. Mimi sikatai mkonge, naupenda sana kwa sababu hata mimi nilikuja kwa ajili ya mkonge.
Hatua ya kurejesha mashamba ni mikakati ya serikali ya awamu ya tano ya kuhakikisha kuwa mashamba yote yaliyoshindwa kuendelezwa yananyang'anywa ili yatumike kwa matumizi mengine. Mariam Shedafa, Azam News, Tanga.